Ulikuwa unanichukulia poa. Kula nyingine hiyo inaitwa foleti.
Uwi, jini mahaba njoo nakufa. No, huyu bwana ni binadamu au mnyama? Yaani haogopi kwamba mimi ni jini, ananilamba makofi kabisa. Yaani hata mnyama anaogopa majini. Huyu ni binadamu gani haniogopi? Jini mahaba.
Vipi mkuu, mbona unaongea peke yako? Nimeona kitu cha tofauti kidogo kule selo, yule mtu hayupo, na cha ajabu selo imefungwa vile vile, hajafunguliwa. Sijui katokea wapi tu.
Yule bwana sio binadamu wa kawaida, ni mchawi. Amekuja hapa kanilamba makofi mawili mfululizo akaondoka.
Kumbe ni mchawi, ndio maana nimeshangaa. Anawezaje kutoka kwenye chumba kilichofungwa na kufuli kubwa vile? Kumbe ni mchawi yule.
Ile kafara tuliingia cha kike imenitia njaa bure tu. Nenda akachukue kafara nyingine.
Sawa mkuu.
Athumani! Tuliza wenge Nondo, tupo na mama yako Bichulu hapa. Athumani hayupo.
Nondo mwanangu, nguvu za kupambana na wachawi umezitoa wapi? Wewe ndo kwanza uchawi nimekufunza juzi tu, leo unataka kupambana na wachawi? Kama huyo mchawi, huyu mchawi mkuu amemshindwa, unafikiri wewe utamuweza? Jifunze kutuliza mshono, wewe bado kinda sana mwanangu.
Tujitahidi kutuliza mishono bwana Nondo. Hata mimi mwenyewe yule bwana alinipiga kofi moja tu likaniziba masikio, nikawa nasikia tu kichwani humu, Athumani, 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 Athumani. Haiwezekani, lazima nilipize kisasi. Haiwezekani yule bwana mimi anigeuze paka, tena paka mweusi. Ah, haiwezekani.
Nondo, kwa hiyo hujamsikiliza mama yako alichokwambia? Amekwambia utulize mshono. Yule Athumani sio mtu wa kumwendea kichwa kichwa tu, atakuumiza. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Nondo mwanangu, naomba unisikilize mama yako, turudi nyumbani. Huyu mtu anaonekana na uchawi wa kizamani sana, na sasa hivi hakuna mchawi yoyote ambaye anaweza akamdhibiti huyu mtu.
Ukiachilia mbali huo uchawi, yule bwana analamba makofi kama hana akili timamu.
Nondo mwanangu, mimi narudi nyumbani. Kama na wewe unataka kuendelea kuishi, utanisikiliza haya niliyokwambia, utarudi nyumbani pia.
Naenda nyumbani. Jamani, sisi tusikate tamaa, bado tuna kazi kubwa inatuandama na lazima tuifanye.
Mimi nilikuwa na shauri kila mtu kwa upande wake akae awaze ni njia gani tunaweza kuitumia tukamkamata Athumani. Bebi, mi nimechoka bwana, naomba tukalale.
Tunaendaje kulala bebi wakati hujala? Unakula chakula gani nikuagizie?
Chakula changu mimi ni damu za watu.
Suzana, unajua unanichekesha wewe, unapenda utani sana. Nahisi umeshiba. Hem, twende tukalale bana.
Kanga Lubeta yule sijini mahaba yule anataka akatoe mtu kafara. Sasa leo nataka nikamharibie, na tena namdaimizaga muo yule, nataka akantoe upwiru pumbavu zake na wafuata huko huko wale.
Najisikia raha sana leo kuwa na mtoto laini laini kama wewe. He, nini tena? We sio binadamu wa kawaida eh?
Umeingia cha kike kaka, mimi ni jini na unaenda kuwa kafara wewe.
Kafara ya nyoko. Kanga Rubeta na Omali, nimekufata jini mahaba na kudai mizagamuo. Leo lazima unitoe upwiru.
Wewe umekuja kuniharibia kazi.
Nasemaje? Hapa leo jini mahaba hutoki, lazima nikuzagamue.
Ah, wapi, haiwezekani.
Pumbavu, na kufata huko huko jini mahaba, lazima nikuzagamue leo.
Allah! Allah! Allah!